Hili ni vibe la kishua ikiwa ni combination kati ya Infinix na Coke Studio, lakini chini ya mwamvuli wa Coca-Cola, na moja kati ya watu ambao wameaminika kuja kutoa burudani ni Chino One Man. Mzee wangu, mambo vipi?
Poa poa bro.
Uko fresh kabisa?
Niko fresh kabisa.
Mwaka 2023 Chino unaenda kuandika, kama usipochora tattoo ya huu mwaka utakuwa hujautendea haki kabisa.
Kwa nini? Kwa nini?
Ni mwaka ambao umekufanyia mabadiliko makubwa sana kwenye career yako ya muziki kwa ujumla.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli bro.
Hivi una tattoo kwenye mwili wako?
Sina, sina.
Hauna? Hauna mpango wa kuchora tattoo?
Hapana.
Kwa nini?
Unajua mimi ni mtu ambaye na imani yangu binafsi. Namwamini Mwenyezi Mungu. Sijasoma dini hivyo hata kupokea uweza mimi sijawahi kupokea kipaimara wala komunio. Lakini najitahidi angalau kuzingatia amri 10 za Mungu zile. Na moja wapo kwenye mambo ya kujichora yapo katika amri 10 za Mungu. So mimi ni mtu ambaye pia siamini kama nitakuwa milele katika maisha ya muziki. Au haimaanishi ukiwa unafanya
Unaweza ukawa mbunge kesho.
au haimaanishi ukiwa unafanya tasnia ya muziki ndio uvichanganye na vitu vingine. Hapana. Na sio kwamba wanaofanya pia wabaya, hapana, ila kila mtu anaishi kwa imani yake. So mimi imani yangu haiamini sana kwa tattoo.
Okay, sawa, una feel vipi leo kuwa moja kati ya wasanii ambao wanawekwa kwenye listi ya Barnaba, Moni Central Zone, Frida Amani, Nandy na wengine kibao? Kwenye orodha hii hapa Chino pia naye yupo. Una feel vipi? Ndoto zako zinatimia kwa vile ambavyo ulikuwa unataka?
Yeah. Tena kwa asilimia 80 au 100, yeah. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, ni nafasi kubwa. Naona ndoto zangu zinazidi kutimia na baadhi ya ndoto zangu zimetimia.
Package ya leo ambayo imekuja hapa ni Chino anamaliza, alafu baadaye anakuja Chino kama dancer wa Mario.
Yeah, kama kawaida.
Kwa hiyo unapiga mbili yani.
Kama kawaida.
Kwa hiyo utapiga kwanza wewe, ukimaliza ndo baadaye unapanda sasa kama dance.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Haikupi ugumu kwenye kumaintain kazi kama hivi?
Hapana, kwa sababu vibe inakuwa ile ile, watu wanakuwa bado wanafurahia vile vile. So kinachobadilika tu ni kwamba nilitoka kufanya kazi afu narudi tena nikiwa yani nafanya tofauti tu.
Sawa, tumeona umeachia kazi na Fid Q brother kabisa.
Yeah.
Lakini watu wanasema ile project ya mwanzoni haijaenda kama vile ambavyo pengine watu walitegemea itaenda. Stories zilikuwa kubwa kuliko project yenyewe ilivyoenda mtaani. Ukikutana na shabiki au raia anaongea lugha kama hiyo, wewe unaweza kumjibu nini?
Sijui nitamjibu kwa sababu mimi ngoma imeenda. Yaani imeenda kwa sababu mimi sijawahi kutoa nyimbo haijamaliza mwezi na viewers 500,000. So unanielewa? Na kila show nikienda kupiga watu wanaimba na huwa na post. Sema tu sasa hivi hamna nyimbo kubwa. Kila nyimbo ni kubwa, kila nyimbo ni nzuri. Si unanielewa sijui? Kutokana na vitu ambavyo vinaendelea vingi vingi, vitu ni vingi, unanielewa sijui? Kwa watu wamezoea, kungekuwa na utulivu, hamna vitu vingi vingi, watu wangeona za wewe nyimbo ambavyo imeondoka. Lakini nyimbo imeondoka kila sehemu na perform. Nini majibu ya nyimbo kuondoka? Unapo perform watu wanaijua. Je, umeiachia kwa muda mchache na viewers ngapi au sio? Comment ni ngapi? Dislike ngapi? Unanielewa? Kwa mimi ni ngoma yangu ambayo imeenda kiukweli, sababu bado napata show na watu wanaitaka, wanaiomba na watu wanaishangilia ningeperform. So sijajua.
Unadhani hizi drama za kwenye mitandao zinaua sana muziki? Kuna ngoma zinapepea kwa sababu hizi drama za mtandaoni, kwa sababu umesema hivyo kwamba hamna ngoma kubwa sana, ngoma ziko sawa, lakini pia stories zimekuwa nyingi kuliko kazi ambazo zinaenda mtaani. Pengine hizi scandal unavyoona wewe zinaendelea, Masu Harmonize Kajala hivi, Masu Mario na nikafanya hivi, mara sio Chino imekuwa vipi? Kwa namna moja ama nyingine zinatetelesha ngoma kali kusikilizika mtaani.
Hapana, zitetereshi. Ngoma mtaani zinaendelea kama kawaida kwa sababu hiyo ni platform nyingine. Ndio unaona kuna msanii anaitwa Best Nasso au msanii labda anaitwa Awilo wa Mbeya. Wewe hujawahi kumsikia kokote, hata Instagram hujawahi kumuona. Lakini nyimbo zake zimeiti kila simu ya mtu anayo. Kwa muziki na maisha ya Instagram ni vitu vitu tofauti. Sema ndio kuna kipindi inapatikana bahati nyimbo kuanzia Instagram unaiona kila mtu anajisnap na mitaani na kwa imeiti. Kwa hivyo ni vitu vitu tofauti. So inapofikia hatua Instagram unajua ni platform nyingine.
Ni platform kama ya vile ya kubishana, ya kufanya nini, ya kuleta vituko, ya kufanya nini, ushanielewa sijui. Kwa hiyo ukifika wakati wa kufanya vitu vyake, muziki unakuwa huna nafasi kwa Instagram. Kwa hiyo unaweza ukatoa kitu kaamini akiendi, kumbe kinaenda. Mtaani kimeondoka kama kawaida, watu wanasikiza nyimbo kama kawaida. Anaangalia Instagram vichambo, lakini ukifika muda wa muziki ana play kibabe yake, analala anaisikiliza. Si unanielewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa haiui bati.
Simu. Okay.
Tu kuna vitu vinakuwa havionekani ambavyo vinaendelea mtaani, ila
Swali langu la mwisho Chino. Umefanya vizuri sana kwa mwaka huu 2023. Simu hazijaita za usafini au zile bato za mtandaoni walizotengeneza mashabiki zimekuharibia kwa namna moja ama nyingine. Simu za usafini zisiite kwenye Wasafi Festival babangu, au booking nyingi.
mimi nafikiri niko sawa na kila mtu, na mimi ni mfanya biashara wa muziki na dancing, au sio? Na ndoto zangu kwa ajili ya dancing na ndoto zangu kwa ajili ya muziki wangu. Nimefanya siri ya kuuza sura kaka, nimekuja natafuta hela, sio bwana maokoto. Kwa hiyo simu zitaita na imani, na kama nitakuwa mmoja hapo ambao tumeweza confirm deal limenyoka, mtaniona.
Fresh kabisa.
Kwa sababu mimi kama watu wanajua ndo stage tumeumbiwa sisi hiyo madansa tena, ushanielewa sijui.
Kirosa.
Kwani sidhani kama tunaweza tukakosa, tukipatana mzigo ukiingia tunaua.
Una ubaya. Wanasema Chino hana baya.
Mimi sina, sisi tunapambana. Sisi tunapambana kwa sababu hakuna mtu ambaye mzuri pia. Ukisema hata uangalie yeye nani mbaya nani mzuri, pia hakuna mtu mzuri, pia hakuna mtu mbaya, wala hakuna mtu ambaye sio mzuri na hakuna mtu ambaye sio mbaya. Ya, hivyo vitu vyote vipo duniani. Ukivijua hivyo huwezi kudili na kitu chochote kingine, au huwezi kudili na sehemu yoyote, au sio bwana? Wewe utafanya kazi yako, utamwomba Mwenyezi Mungu, utaangalia nafasi yako, labda kama bosi wako utamuombea, muendelee kufanya kazi vizuri, basi maisha yaendelee.
Wanasema Chino bebe simu zinaita sana sasa hivi.
Kama kawaida, unajua watoto wazuri wanapenda watu wenye nafasi.
DM hatujachagua bado. Kama Mario kajipata pale sasa hivi huwezi kwenda kwa Mario kakakaa sana, yani kama vile kwa tenda kwa Mario mdogo wangu tukapiga story nini. Sasa hivi uko na mama mdogo pale uko pembeni. Wewe vipi umejipata? Unaona juzi umeonyesha pia nyumba kali nini, ndinga pale za kutosha pale nje. Dream life ambayo unaishi, right?
Yes.
Kuna mtu pale mmoja pale anapelea pale kusafisha safisha kidogo. Unajua dada wa kazi anaweza akasafisha kila kitu, lakini kuna sehemu zile ambazo bebe lazima isafishe, au bado yupo kwenye blanket.
Kiukweli sitaki kujiongopea, nataka tu siku na propose mahusiano yangu niwe nimeoa kabisa. Kwa sababu pia na ndoto za kuoa pia, kwa sababu
Hutaki kuchezea watoto wa watu. Hutaki hapo hapo hutaki kuchezea watoto wa watu.
nilimwahidi Mwenyezi Mungu napambana, nibariki, ukinibariki nikawa na mafanikio nitaoa. Nilimwahidi Mungu wangu na akanibariki. So muda wote ukiona nimetalilizi mahusiano yangu, je basi nimeoa, kwa sababu mimi na maisha yangu
Kwa sasa hivi hauna penzi Chino? Ah, Chino.
siwezi kuliongelea hili kwa sasa hivi.
Mbona umesema wewe hutaki kumdalisha, hutaki kumkosea Mungu, ukimtangaza basi ujue umeoa.
Na ndio maana nimesema ukifika wakati watu wataona. Yeah, ukifika wakati. Yeah.
Sawa, ile nyumba ambayo umeiposti ni ya kwako au tumepanga?
Ile nyumba sio ya kwangu.
Ni nyumba? Uja kwako, umepanga?
Yeah. Sio ya kwangu ila nimepanga, lakini sijapanga kawaida, ni hela nyingi sana. Japokuwa nyumba yangu pia najenga. Najenga nyumba yangu namjengea na mama yangu Gongo la Mboto ya.
Kama shilingi ngapi pale tukipiga kwa mwezi?
Hela nyingi brother. Wewe kama unaweza wewe Google tu au deal na madalali ambao wanaijua ile nyumba watakwambia.
Shukrani sana bro kwa muda wako.
Asante sana.